Kulingana na familia, marehemu alikumbana na mauti saa 10 alfajiri alipokuwa amempeleka dadake katika kanisa la Gospel Embassy lililoko Mteremko mjini Bungoma kumchukua mwanawe wa umri wa miaka 14 na pia mtahiniwa wa darasa la 8 mwaka huu. Binti huyo alikuwa ametoweka nyumbani kwa muda wa siku 3 na iliarifiwa kuwa anashiriki maombi ya kesha katika kanisa hilo.
Kuja akafika kwa hii kanisa, dadangu aliingia ndani, kufika ndani akapata kama mtoto ako kweli, kujaribu kushika mtoto ndipo wakaanza kumpika. Kufika nje wakamsukuma mama ya mtoto akaanguka kwa mtaro hapo, na dada yake mwenye huyo mama ya mtoto anafuata ndiye alikuja akawawa hapa. Wakawa pastor ameshika dadangu mikono nyuma, ame fulani mshika, ndio Masai soja wa hiyo kanisa akamuua. Alafu mtoto mwenye alikuwa hapo, mwenye alikuja na andi zake, alikuwa mtoto wa ndugu yangu ndio hapa anaitwa Gloria, alikuja na yeye na huyo dadangu, na yeye ndiye alishika andi yake ule mwenye alikufa mikono hadi akafika kukata roho kama ana usaidizi.
Faruk Wasike ni shemeji wa marehemu na Nakami Wekesa ni dadake marehemu. Familia inaitaka idara ya polisi katika kaunti ya Bungoma ifanye uchunguzi wa kina kuhusu kiini cha mauaji hayo.
Msichana wake alikuwa amepotea kwa siku 3 na ni mwanafunzi wa class 8.
Wananchi nao wanaitaka serikali ichunguze kanisa hilo linalowashirikisha watoto katika maombi ya usiku.
Nimepoteza dadangu na mwingine ako hali mahututi, ako hospitali. Mimi naomba tu msaada kutoka kwa serikali ione, iangalie hii mambo. Watu wenye walihusika wote washikwe, wawekwe ndani.
Gertrude Burgei, K24, Nairobi.